Hodi hapa. Wewe vipi?
Karibu, poa poa.
Habari yako?
Salama.
Uko salama?
Niko vizuri. Ha, karibu.
Ah, asante. Mimi ni ofisa wa education.
Ofisa wa education.
Ofisa wa elimu, nimekuja hapa kwa sababu niko na ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Wewe nasikia kwamba hapa nyumbani kwako unaishi na mtoto ambaye ulimweka ujauzito na ni mtoto wa shule. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Hizo habari hizo umepewa na nani hizo habari? Sababu ni uongo huo.
Hebu nyamaza. Nani huyo anaita kule?
Babe.
Hebu njoo. Njoo, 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 njoo.
Ah.
Wewe usiniletee ujinga. Huyu nani? Huyu ni nani? Huyu ndio msichana ambaye nilikuwa namtafuta huyu. Hii mimba ni ya nani?
Ni ya huyu.
Kwa hivyo wewe kazi yako ni kuharibu watoto wa shule. Hebu simama. Simama. Kazi yako wewe ni kutia ujauzito watoto wa shule, si ndio?
Ah ah.
Huna kazi ya kufanya hapa kwenu mtaani, huna kazi ya kufanya, kazi yako ni kulala na watoto wa shule.
Ah ah.
Unajua wewe hatari ya kulala na mtoto wa shule? Unajua hatari ya mtoto wa shule?
Sasa
Ha? Nakuuliza wewe unajua hatari ya kulala na mtoto wa shule? Haya, sasa bado ukahudumie kifungo sasa, kwa sababu Isifikie huko, isifikie Wewe ulikuwa hujui ni mtoto wa shule?
Usifikie huko. Isifikie huko.
Nakuuliza.
Mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui ni mtoto wa shule?
Usifikie huko.
Wewe ulimwambia ni mtoto wa shule kumwambia?
Nilimwambia.
Ehe, kwa hivyo ulichukua advantage ya kulala na mtoto wa shule kwa sababu unajua kabisa mtoto wa shule, lakini ukachukua advantage ili kumdhulumu, si ndio? Ah, sasa wacha ukahudumie kifungo ukule maharagwe mabichi. Hebu twende. Kumba, wewe na wewe twende huku, twende huku. Jinga sana nyinyi watu.
Ngoje ngoje mkubwa, ngoje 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 mkubwa.
Hamna kazi ya kufanya, kazi yenu ni kufanya mapenzi na watoto wa shule. Lalfuli.